Mtazamaji wa kipindi cha Mimi na Tanzania, ni matumaini yangu umzima, na kama ilivyo ada, wakati huu ni wakati muafaka kabisa wa kipindi cha Mimi na Tanzania, kipindi ambacho huangazia matukio mbalimbali yanayotokea hapa nchini, lakini pia sekta mbalimbali za kibiashara, kiuchumi zilizopo hapa nchini. Kipindi hiki bado kipo kanda ya kaskazini mkoani Arusha, na baada ya kuangazia maonyesho ya utalii ya Karibu Travel Market, leo hii tunamulika sekta ya utalii wa kitamaduni. Utalii wa kitamaduni Tanzania ni utalii ambao umeendelea kuwepo tangu mwaka 1996 chini ya usimamizi wa Bodi ya Utalii nchini TTB kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii na Shirika la Maendeleo la Netherlands. Utalii huu ulianzishwa na makundi ya vijana ndani ya jamii ya Kitanzania katika kanda ya kaskazini, ambapo utalii huu umekuwa ni matokeo ya vijana wa kabila la Kimasai na makabila mengine ambayo yameendelea kutunza mila na desturi. Rika mbalimbali za vijana wa makabila hayo, hususan ambao walizoea kucheza ngoma za kitamaduni kando kando mwa barabara wakati wa safari za kitalii kuelekea Ziwa Manyara, Ngorongoro na vivutio maarufu vilivyopo katika mbuga ya Serengeti. Wakati huo ngoma zilikuwa zikifanyika kwa hiari ili kuwafurahisha wageni wapitao maeneo hayo na kulipwa ujira mdogo. Hali hii imeendelea kukua siku hadi siku katika maeneo hayo na kupata umaarufu mkubwa. Ndipo makundi haya ya vijana yalibaini kuwa katika kufanya hivyo wangeweza kufungua milango ya fursa mpya ya kuuza bidhaa mbalimbali zitokanazo na utamaduni wao, na kwa maana hiyo vijana hawa waliunda umoja wao na kuomba msaada wa kifedha kutoka shirika la maendeleo la Netherlands ambalo wakati huo lilikuwa likiendesha miradi kadhaa ya maendeleo katika maeneo ya Wamasai. Baada ya kupokea maombi hayo, shirika la SNV liliwasiliana na Wizara ya Maliasili na Utalii na Bodi ya Utalii nchini kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kushiriki kwa pamoja kuboresha zao la utalii wa utamaduni na kwa namna gani wataanzisha sera mahususi itakayotafsiri na kusimamia vyema utalii huo wa kitamaduni. Mpaka sasa Tanzania ina vivutio 57 vya utalii wa kitamaduni ambavyo husimamia na kuendesha shughuli mbalimbali za kitamaduni ikiwemo ngoma za asili, vyakula asili, uchoraji wa picha, nyimbo, uchongaji wa vinyago, bidhaa kama mikoba ya kina mama, mazulia, hereni, viatu, shanga, nguo, kofia, mapambo ya ndani.
Wanyama wakali Tanzania, simba, nyati, kifaru, tembo, hata chui jamaa, hao ni wakali na fisi yuko.
Kwa maana hiyo basi, utalii wa kitamaduni umekuwa chanzo kikubwa cha ajira kwa vijana waliopo katika maeneo hayo na maeneo mbalimbali nchini. Channel 10 kupitia kipindi cha Mimi na Tanzania leo kinajikita katika kuangazia sekta hii ya utalii wa kitamaduni kama ambavyo mwenzangu Hoistem ambaye alitembelea kituo cha utalii wa kitamaduni kilichopo katika mji mdogo wa Mto wa Mbu wilayani Monduli mkoani Arusha alipata fursa ya kuzungumza na watu mbalimbali wanaojishughulisha na biashara ya utalii wa kitamaduni.
Mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Mimi na Tanzania. Sehemu ya kwanza siku ya leo tuko mkoani Arusha Katika eneo hili la Mto wa Mbu ambapo tumekuja kutembelea utalii wa utamaduni. Utalii wa utamaduni ambapo ni utalii unaokuwa kwa kasi sasa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa kwanza tumeanza na eneo hili la Mto wa Mbu ambapo tutatembelea kuona maeneo mbalimbali ya utalii wa utamaduni. Utalii huo wa kitamaduni hapa Mto wa Mbu utatuonyesha jinsi gani Watanzania wenyewe, wakazi wa hapa, wanavyoweza kunufaika na utamaduni huu na wanavyoweza kuingizia nchi fedha, tukiongelea kulipa kodi ama kulipa gharama zote wanazotakiwa kulipa, lakini vile vile kuendesha maisha yao ya kila siku. Mpango wote huu umesababishwa na Tanzania Tourist Board, Bodi ya Utalii Tanzania, kupitia programu yake ya Cultural Tourism, utalii wa utamaduni ambao umetufikisha hapa. Na mpenzi mtazamaji, naamini utafurahia vipindi hivi.
Ikumbukwe kuwa utalii wa kitamaduni umekuwa ukifanyika sambamba na utalii wa wanyama na kupanda milima, ambapo wageni kutoka nje wakiwa katika safari zao za kitalii hupata fursa ya kuona na kujua baadhi ya mambo ya asili ya tamaduni za makabila yaliyopo katika maeneo hayo, hali inayochangia kuongeza pato la wakazi hao.
Kwa jina naitwa Elirehema Maturo, nafanya kazi Bodi ya Utalii Tanzania kama mratibu katika ngazi ya taifa wa programu hii ya utalii wa utamaduni Tanzania.
Tukisema utalii wa utamaduni Tanzania ni nini hasa?
Utalii wa utamaduni Tanzania ni programu ambayo inaangalia namna ya kuwahusisha wananchi wanaoishi ndani ya nchi yao katika kuanza kuandaa, kudesign tours mbalimbali na kuweza kuwakaribisha wageni na kuwapa huduma mbalimbali katika yale maeneo wanayoishi vijijini mwao au katika miji wanayoishi.
Tuongelee mafanikio kwa kupitia programu hii kwa taifa. Wewe kama mkuu wa hichi kitengo, mafanikio makubwa ambayo leo hii mnajivunia?
La kwanza kabisa tumeweza kuwashirikisha wananchi moja kwa moja kwenye utalii. Hapo zamani wananchi walikuwa wanaangalia tu magari yanapita, watalii wanatua, ndege zinakuja, lakini hawashiriki aidha katika kuwapa huduma mbalimbali, aidha katika kuwauzia bidhaa mbalimbali au katika kuwaonyesha utamaduni wao. Lakini leo hii wananchi mbalimbali, tuna vikundi 56 ndani ya nchi nzima ambavyo sasa hivi wananchi wake wanashiriki moja kwa moja kumpokea mgeni, kumpa huduma mbalimbali kama za kumtembeza katika maeneo yao ya kijiji, katika mazingira yao waliohifadhi vizuri, kuwapa huduma za vyakula na kuonyesha aina mbalimbali za nyimbo labda za asili au pia kazi za sanaa kama za kuchonga na kuchora na vitu kama hivyo.
Utalii wa kitamaduni unaajiri watu wengi sana. Kwanza unaajiri maelfu ya vijana. Kwa mfano vijana wanaojihusisha na uchoraji wa picha na tingatinga ni wengi sana, unaweza ukaona. Wachonga vinyago pia ni wengi sana. Pia kina mama wengi wanaajiriwa na utalii wa kitamaduni wanaofanya kazi za mikono kama shanga, batiki na vitu kama hivyo. Vyote hivyo ni product za utalii wa kitamaduni. Lakini pia kuna makabila ambayo hayajabadilisha tamaduni zao, pia ni yanafanya mojawapo ya utalii wa kitamaduni hapa Tanzania kama Wamasai, Wahadzabe na wengineo. Lakini pia hata watu wanaoishi mjini, kuna watalii wanataka kuja, kuna kitu kinaitwa homestay, anataka kulala nyumbani kwa mtu. Pia huo ni utalii wa kitamaduni.
Je, baadhi ya wageni hawa wanazungumziaje aina hii ya utalii na ni nini mapendekezo yao kwa serikali kuhusiana na utalii huo?
We have experienced the culture around here and learned so very much from our guides about the way of life. And yes, and so we have learned a tremendous amount. And that's, I think, as important as coming to see animals is learning about the country and the people and the culture. And I think we've all taken away some extremely fond memories because of that. We hurt a little bit because we're not in good shape like the rest of you are, but we are getting in better shape. We have thoroughly enjoyed everybody, all of our tour guides up till now. We have spent a day or two with the Maasai people, and just the gentleness, the friendliness, some of the carvings that I saw in there that talked about the multiple tribes, but how everybody lives together as one. I mean, that resonated a lot with some of us about the peacefulness of the people of this country and the willingness of them to live together in harmony rather than the individual tribes in conflict.
Hoyce alipata pia fursa ya kuzungumza na vijana Wanaojishughulisha na uchongaji vinyago ambao huendesha maisha yao kwa kuuza bidhaa za kitamaduni kwa wageni wanaotembelea maeneo yao.
Jina langu naitwa Moshi Shaban Abdalla. Hii kazi nimeifanya nikiwa na miaka 15 ndo nimeanza kuchonga hii kazi.
Na ulikuwa hapa hapa Mto wa Mbu,
Naenda hapana, nimeanzia Mwenge, Dar es Salaam.
Mwenge, Dar es Salaam.
Ehe. Nikaanza naenda shule, narudi ninafundishwa na mzazi wangu kuchonga hivyo hivyo. Kaenda mpaka nikamaliza, nikawa sasa rasmi nikawa fundi. Nikaanza kuchonga, kachonga, mara nikabadilisha. Unajua unapojua unapochonga, jinsi unavyoendelea kuchonga ndio unajua ya kuchonga kila aina ya picha. Unaweza ukachonga simba, ukachonga chui, chochote kile ukachonga.
Sasa ulikuwa unafundishwa na mzazi, na maana hii uchongaji ni kama shule, sio kipaji hichi.
Ni kama yani ni kama kipaji, lakini kipaji chake lazima uwe na mwalimu. Ehe, wa kunyoshea. Kwa mfano unaweza ukachonga hii.
Kunyo.
Huu ni mkono wa kujikunia. No, huu ni mkono unakuwa hivi wa kujikunia mgongoni.
Unautengeneza
Kwa hiyo hapa nimebuni mimi, sio fundi tena. Unaona eh?
Ubunifu.
Sasa naendelea hivi, ila tu kitu kimoja, tatizo kubwa kwenye misaada.
Una maana gani misaada?
Misaada kwa mfano, yani mikopo, unaona eh? Yani kama hivi msaada labda kujengewa kitu kama kizuri zaidi, banda zuri, ingekuwa nzuri sana. Lakini
Lakini mapato tuongelee kama miti. Hii miti mnanunua ama mnapata bure au mnakata?
hapana, hakuna kitu cha bure.
Hamna kitu cha bure.
Hii kitu ipo chini ya serikali, unaona eh? Ila tu hii miti ni mali asili, ila tu kuna watu wana vibali vao wanakata, unaona eh?
Kitu gani iko chini ya serikali? Miti.
Hadi wanatuletea huku wanatusambazia, ndio tunanunua tunachonga hii.
Kuna watu wanasema kwamba mti ndio unatoa uamuzi wa kutengeneza nini na sio mtengenezaji mwenyewe kusema anatengeneza hiki.
Sawa sawa,
Mti kwanza ndio unaamua. Hebu tuelezee hiyo siasa yake.
hilo ni la ukweli, kwa sababu mfano kama mti huu hapa, mti huu hapa ulikuwa sio mzuri, huwezi ukachonga ujamaa.
Ujamaa ni nini?
Ujamaa ni vinyago fulani, watu watu.
Vile vile familia familia.
Sasa kwa kuona huu mti sio mzuri sana, tukaamua kuchonga kama hii karibu. Kinaobaki ndo tunachonga kama huu mkono wa kujikunia. Unaona, ila tulitarajia kuchongwa ujamaa, lakini haikuwezekana kama huu hapa.
Na miti inatofautiana. Ni mti gani ambao ni unaendea wanasema ile kinyago kuwa cha bei ghali, hichi cha bei ya rahisi.
Ni uzuri cha bei ghali.
Ni mti gani ambao sasa hivi ni wa bei ghali sana?
Ni kweli ni mpingo.
Ni mpingo.
Mpingo ndo una bei kali sana, na mpingo uchongaji wake ni mgumu, uchongaji ni mgumu sana. Kusema ukweli, hii kazi mfano kama mimi hapa nachonga, nikishamaliza kuchonga, kuna fundi nimpe wa kupiga msasa, yani apige msasa, yani mpaka ifike kiwango hicho hapo. Sasa inapofika hapo, kuna kodi, unaona eh? Na ardhi, hii sehemu sio yetu, inalipiwa, unaona mambo mengi tu. Sasa ukija kuangalia kipato chake inakuwa kidogo sana, ni sawasawa na mtu ulioenda kukopa benki, unaona eh? Alafu ukiwa na mtaji mdogo. Sasa kwa maana hiyo ile hela jinsi unavyoizungusha na ule muda unaokupeleka unakuwa yani kipato chake ni kidogo sana, hata ukipata faida ni ndogo sana.
Wanunuzi wengi wa vinyago wamekuwa ni wageni kutoka nje. Tanzania yetu tuna vitu vingi vikiwemo miti kama hii na wachongaji wa namna hii.
Miti kama hiyo.
Watanzania wanakutizama na watu watazamaji kutoka Afrika. Una ujumbe gani kwao?
Mimi ujumbe wangu mkubwa upo serikalini tu, serikalini tu.
Serikalini?
Unajua kitu kimoja, Tanzania ajira hakuna, ila Kuna watu wengi, mafundi wengi wapo mitaani, yaani kuchukuliwa kuwekwa sehemu kifunguliwe kama chuo, kama mfano kama Bagamoyo kipo chuo cha sanaa, unaona? Lakini sasa mpaka sasa kile chuo kinayumba. Kwa sababu ya nini? Misaada. Misaada ikiwa midogo, basi kila kitu kinayumba.
Kwa hiyo unataka serikali iwasaidie vijana ambao hawana ajira katika kufanya kazi za sanaa.
Serikali hawana ajira. Sawa sawa.
Na kwa wanunuzi sasa tuongelee mimi Mtanzania au mimi kutoka Afrika, badala ya mimi kwenda nje ya nchi, tuna tabia ya kusafiri kwenda Madubai, kwenda wapi kununua vitu vya kule, lakini tunashindwa kuthamini vitu vyetu wenyewe.
Ni kweli. Mimi nasema kwa sisi wenyewe tunathamini sana, ila sema yani unapochukua mzigo labda mfano kama Mwenge. Mwenge ni soko kubwa, kuna wafanya biashara Waswahili wenzetu wananunua mzigo wanapeleka Afrika Kusini, wanapeleka China, wanapeleka Japani kwenye maonyesho, unaona sehemu mbalimbali wanapeleka, ila sema wanashindwa zaidi sana kwenye mambo ya kodi.
Katika eneo jingine, Hoyce anapata fursa ya kuzungumza na vijana waliojikita katika fani ya kuchora picha almaarufu tingatinga, ambazo zimekuwa zikitafsiri vyema utalii wa kitamaduni katika maeneo mbalimbali.
Tambulishe, unaitwa nani na hili eneo ni eneo gani na mnafanya shughuli gani? Watanzania wangependa kujua.
Mimi ninaitwa Shabani Nur Adam na ni mmoja wa waanzilishi wa eneo hili la kuchorea ambalo sehemu hii inaitwa Mtakuja Art Group.
Mtakuja.
Mtakuja Art Group. Tumefanya neno hilo Mtakuja Art Group kwa sababu huwa tunapokea wachoraji wengi kutoka sehemu tofauti.
Wachoraji.
Wachoraji kutoka sehemu tofauti kwa ajili ya kubadilishana uwezo na pia kuboresha soko zaidi, kwa maana kuna style zingine ambazo sisi hatuko nazo, tunaita watu wengine, tunajifunza hapa hapa, tunaweza kupata soko kubwa zaidi. Vivyo hivyo tunajaribu kutraining watoto katika maeneo tofauti. Tumeshawahi kufanya na Twiga Foundation ambayo ni it's a big organization, lakini kwa hapa wanaita sarakasi ya vijana. Tumeshawahi kuwa train kwa muda mrefu na tukufanya hiyo sanaa tu ya mchoro, lakini pia tulijaribu kufanya sanaa ya sarakasi, ngoma, maigizo, tulishawahi kufanya na hao watoto.
Unawaambia nini wa vijana ambao wanakusikiliza, ambao hawana ajira lakini wanapenda kufanya shughuli sio hizi tu, lakini shughuli za kujiajiri?
Tuelewe kwamba taifa kama taifa, sisi ndio taifa tu ambao tunatakiwa tulifanyie kitu taifa, sio tusubiri taifa litufanyie kitu sisi. Na jambo kubwa ambalo nataka kulisema ni namna ambavyo sisi tunapaswa kuwa wabunifu zaidi. Nchi za wenzetu wanatoka vijana wanatoka mbali, wanakuja kutafuta maisha Afrika. Nimeona wazungu wachache, they were very young, na wamekuja hapa wameanzisha project, wamekuwa matajiri na walivaa kaptula tu. Kwa nini wanatajirika kwetu? Kwa nini sisi tumekaa hapa tutajirika? Kwa it's all about creativity. Sisi hatupaswi kulalamikia serikali kila siku. Pia sisi tunapaswa kuifanyia serikali ili na wenyewe siku moja iseme jamani, mbona hamtufanyii, mbona hamlipi kodi zaidi, lakini mnazalisha zaidi. Kwa hiyo sisi pia tuna haja ya kufanyia jambo serikali. Lakini pia tunapoonyesha nia ndio mahali serikali ambayo inaweza ikatia mkono, kama group hii ilivyofanya, kwamba tumeonyesha nia, lakini tunapopata nafasi ya kuweza kuonana na waziri, hapo ndo tunaweza tukamweleza changamoto kama ulivyotueleza hapa, ili na sisi tuweze kupata msukumo zaidi kama hiyo ambayo umeeleza kwamba ni vyema tukaweka lebo na nini, kuongeza uwezo zaidi kwa namna ambavyo tumefikia sisi.
Oh, mimi naitwa Sumani Omari. Muda ambao nimeanza hii kazi nafika miaka 4 mpaka sasa.
Miaka 4 sasa. Ulijifunza au ni ubunifu wako tu?
Ya, nilifunzwa.
Ulienda kusomea au kufundishwa na
Sijaenda shule kusema nafundishwa, ila kuna mtu ambaye amenifundisha hii mchoro.
Na jina lako la kisanii ni nani?
Naitwa Suma.
Suma. Kwa hiyo wewe ndio unayechora baadhi ya picha hapa, kama hii hapa picha nzuri sana unayochora.
Ya.
Kwa hiyo jina lako hili ni Suma.
Suma.
Sasa Suma, mimi kama nikinunua hii picha nikaenda zangu Dar es Salaam na hii picha, lakini kufika kumbe rafiki zangu akapenda picha nyingine kama hizi. Nawasilianaje, nawasiliana na wewe wapi na kupata wapi? Kwa nini ulishawaza kwamba lazima namba yako ya simu au email yako, una barua pepe? Email?
Hapana.
Huna. Ulishawaza kwamba vitu kama hivyo ni vya muhimu sana?
Sana. Najua hilo, lakini ndo nafanyia mpango ili tufanye hivyo.
Hii kazi imekusaidiaje wewe kama mwanasanaa, kama mchoraji kimaisha?
Ya, na maisha sasa natarajia kuoa kwa kutokea hii kazi.
Ulikuwa hujaoa, sasa nataka kuoa.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu chakula napata kuliko wenzetu wao tunawashauri waje kufanya hizi kazi hawataki. Wanazurura tu kwa barabarani.
Kazi kama hii Suma inaonekana hata harufu ya rangi ni kali sana. Mnafanyaje kuhakikisha afya zenu zinaendelea kuwa zenye uimara na mnakuwa na nguvu ya kuendelea kufanya kazi katika harufu kali kama hii?
Maziwa.
Mnakunywa maziwa?
Maziwa muhimu.
Lakini hamvai mask, hamfanyi chochote?
Hamna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama hicho.
Hakuna mchoraji anayevaa hivi afu na kuchora. Hakuna. Kutoka hapa jioni au asubuhi nakunywa maziwa tu naingia kazini.
Kwa jina naitwa Juma Mwenyemvua, lakini katika sanaa naitwa Mkwewa.
Mkwewa. Kuna vijana Tanzania wana mawazo kwamba mimi nataka tu niajiriwe hizi kazi za kwenda kujipigisha, kufanya hizi kazi za mikono mimi sitaki. Wewe unawaambia nini?
Naambia waachane na hiyo mawazo, kwa sababu ukiajiriwa tofauti na ukijiajiri. Ukijiajiri yani wewe mwenyewe unakuwa na maamuzi na kazi yako. Ukiamua upumzike unapumzika, ukiamua ufanye kazi unafanya, maana unafanya kazi yako na hata kipato kinakuwa kipato chako mwenyewe kimeingia kabisa. Kama ukipata kidogo ni chako, ukipata kingi ni chako.
Kila la heri.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji, kama ulivyojionea tamaduni na taratibu mbalimbali za makabila pamoja na bidhaa za kitamaduni zinazozalishwa na makabila hayo zinaweza kuwa ni moja ya utalii kama ulivyo utalii mwingine. Hivyo ni jukumu la serikali kuhakikisha inaweka mazingira mazuri ili watu waishio katika maeneo hayo na Watanzania wanaojishughulisha na shughuli hizo kwa ujumla waweze kunufaika na utalii wa kitamaduni ambao umeonekana kuwa na faida kwa makundi mbalimbali katika jamii.
Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania tukitokea mkoani Arusha siku ya leo hapa Mto wa Mbu, eneo hili la Cultural Tourism Enterprises, ambapo mmejionea baadhi ya sehemu ambazo ni utalii wa utamaduni katika mkoa wetu wa Arusha, ambapo tunajivunia kama Watanzania. Wengi wetu tunasafiri, tunakwenda kwenye mikoa mingine, tunaenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki, tunatumia gharama nyingi, lakini wakati wa kupumzika, wakati wa familia, basi tuangalie sehemu kama hizi na tuendelee kujifunza. Ndio njia pekee ya kuweza kutunza na kujivunia vitu tulivyojaliwa navyo. Nikiripoti siku ya leo, naitwa Hoistem, nikiwa naye Doto kutokea Arusha. Nikuage alamsik na usiache kutizama kipindi kinachofuata.